Katika hafla ya uzinduzi wa mahakama maalum kushughulikia dhuluma za kijinsia jijini Mombasa, Jaji Mkuu Martha Koome alisema Tume ya Huduma za Mahakama itahakikisha kuna majaji wa kutosha kushughulikia kesi hizo.
Because sometimes it is good to move on, then these other things will follow us. Before the Judicial Service Commission, we have a huge task of ensuring that we have enough human resource capacity to render justice to our people.
Hata hivyo, alisema kuna haja ya kuwa na wataalamu wa kutoa ushauri kwa majaji wanaosikiza kesi hizo ili kuwaliwaza kimawazo.
With Faiza here, I know we will get a counseling psychologist seconded to us here to give us that psychosocial support.
Jaji Njoki Ndung'u wa Mahakama ya Upeo alisema wengi wa waathiriwa huwa ni wa umri wa chini na ambao hawafahamu haki zao na mara nyingi hupitia unyanyapaa kutoka kwa jamii.
And this is what I tell a lot of girls I talk to. The most dangerous people are the friends of your father. When they come and say, "Oh, you're now growing up, you're a big girl," and start touching your body. Many, many victims don't even know that they are victims. And I think that we need to do a little bit more in terms of prevention, even before they have to come to the courts.
Waliohudhuria walisema mahakama za sasa hazina uwezo wa kusikiza kikamilifu kesi hizo na kulinda haki za wadhulumiwa, hivyo kuna haja kuongeza mahakama ili kukabiliana na visa vingi vya dhuluma za kijinsia. Pia walitoa wito kwa waathiriwa na walezi wao wawe wakiripoti visa vinavyotokea ili wahusika wakabiliwe kisheria. Faith Mweni, Undugu TV.